Stories man, story ya kwanza leo inamhusu Khadija Yusuph. Huyu ni mdogo wake Mzee Yusuph, tunakumbuka kufanya kazi Jahazi kwa pamoja na baadaye zikatokea ups and down na nini, but so good. Anasema kwamba hakuondoka mjini, yeye alibaki. Umeona, na yuko tayari kumpokea Mzee Yusuph sasa hivi kwenye ujio wake mpya, na watu inabidi wakae mkao fulani hivi wa kupokea pokezi kubwa sana la Mzee Yusuph, kwa sababu alichokiandaa ni hatari zaidi, kwa mujibu wa Khadija Yusuph kwamba ana ngoma nyingi kali na nyingi ni nzuri tu. So Khadija Yusuph kwenye E News.
Vyote vipya ama tunarudisha vile vilivyokuwa nyuma, kwamba tutapiga nyimbo zote ambazo tulikuwa nazo zamani ama tumetunga nyimbo mpya? Na kama mlitunga nyimbo mpya, ni muda mfupi sana tangu Mzee Yusuph amesema anarudi mjini. Hizo nyimbo amekushirikisha?
Sasa mwenyekiti chake anarudije mjini na nyimbo za zamani? Hawezi kurudi na nyimbo ya zamani. Yeye anakuwa mpya na nyimbo mpya.
Kwa hiyo ile interview wakati tunafanya mlikuwa mnarekodi nyimbo, sio?
Ile ilikuwa bado. Ile ilikuwa bado, nilikuwa nasikia sikia tu mambo ya mjini mjini, lakini baadaye ndo tukaongelea mambo ya mjini.
Okay, umeingia studio pia na wewe kwa ajili ya huu ujio mpya?
Hapana, mimi nyimbo yangu mpya bado ipo jikoni.
Au kwenye huu ujio mpya wa Mzee Yusuph hakuna kazi yako?
Hakuna kazi yangu, ila humu kuna wanaorudi mjini ndio wanarudi na nyimbo mpya. Mimi mjini niko siku nyingi. Mfalme anarudi mjini na nyimbo mpya, Leila Rashid anarudi mjini na nyimbo mpya.
Lakini tunachojua ni kwamba mara nyingi kwenye album nyimbo za Mzee Yusuph amekuwa akikuchukua wewe kama mwimbaji, saa nyingine kwenye vionjo. Sasa nataka kufahamu mle upo kwenye nini sasa hivi? Yaani umebaki kama mwimbaji wa Ni Jahazi au itaitwa vipi?
Sijajua kama jahazi au safina au ngalawa, hata sijajua. Tutajua da live.
Huo ujio sasa huo, wewe uko sekta gani?
Mimi kama kawaida yangu. Nipo kama kawaida nilivyo.
Mwimbaji. Una nyimbo ngapi mpya na Mzee Yusuph?
Sijajua, nimekwambia hii tunawakaribisha tu warudi mjini. Alafu ndo tutakaa tunatengeneza albamu.
Tutegemee kusikia nyimbo ngapi mpya siku ya hiyo tarehe 7?
Kama siku ya tarehe 7 nyimbo 3 nahisi mpaka 4.
Ambapo upo au haupo?
Nitakuwepo kwenye hizo nyimbo? Mimi kwenye nyimbo sitoimba.
Sasa hapa kwenye mazoezi sasa hivi tuna
Nimekwambia kwenye hizo nyimbo ambaye ataimba nyimbo mpya Leila Rashid na Mzee Yusuph, kwa sababu wao walikuwa kijijini, tunawarudisha mjini na nyimbo mpya, lazima waonekane. Sisi kila siku tunaonekana mjini.
kwa hiyo pale mnaenda kusupport na ngoma zenu zile zile ambazo zilikuwepo.
Kabisa.